Hujambo na karibu katika ripoti ambazo tunakuletea. Hii ni Wisport Updates katika yale ambayo tunayaangazia hivi sasa kufuatia machafuko ambayo yanaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mji wa Goma mpaka hivi sasa ukiwa chini ya kikundi cha waasi wa M23. Kwenye laini ya simu tunaye mmoja ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni mkazi wa eneo hilo la Goma. Tunatamani kusikia mengi kutoka kwake, atueleze hali iko vipi na kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, huku maeneo baadhi yakiendelea kushikiliwa na waasi hao wa kikundi cha M23. Siku ya jana viongozi wa makanisa ya Kikatoliki pamoja na Kiprotestanti walikwenda mji wa Goma kufanya mazungumzo na kundi hilo la waasi ili kupata suluhu ya kile kinachoendelea. Kwenye laini ya simu hapa tupo naye raia wa Kongo, atajitambulisha kwa majina yake. Karibu sana kiongozi.
Asante kwa majina, mimi naitwa Timothée Mtekere Mikael. Mimi naishi kwenye mji wa Goma. Asante.
Timothée, hali ambayo tunaishuhudia kwenye mitandao ya kijamii kwa mji wa Goma si salama sana. Niambie vile ambavyo ipo kwenu ninyi ambao ni wakazi wa uko Goma kwa hivi sasa, hali yenu ipoje?
Kwa kweli hali huku watu wanaoga sana, watu wanauawa sana, watu kila siku tu watu kuamuka mamaiti ndani ya barabara, ndani ya makata. Kwa kweli na watu wanaoga mingi sana, watu wanaogopa sana, kwa wanatishiwa sana na vitisho ambavyo tunavyoviishi ndani ya mji wetu wa Goma.
Kikundi cha waasi wa M23 walirudisha huduma za kijamii. Awali ilikuwa vipi na vile walivyorudisha zile huduma za kijamii kama umeme na maji, ahueni ilikuwa vipi kwa raia ambao wanaishi eneo hilo la Goma?
Kwa kweli maji hamuna, hamuna maji, hamuna moto, umeme hamuna, watu wanateseka usiku kama vile mchana. Hata sasa hivi watu wanakimbia kwenye laki kwenda tafuta maji ndani ya makata za mingi, vilaje za mingi kabisa hamuna maji, watu wanateseka sana na umeme sana inatesa watu.
Kwa hiyo taarifa walioizungumza kwamba watarudisha maji na umeme, huduma za kijamii zitapatikana na watu wajitokeze kufanya shughuli zao, hakuna shughuli inayoendelea katika mji wa Goma.
Kwa kweli watu wenye biashara vidogo vidogo ndio wanaanza kutumika. Kwa kweli kazi hazijawahi kufunguliwa kama vile kawaida. Watu wanaoga ndani ya makazi zao, hawajatumika vizuri.
Kwa hiyo hali yako wewe hivi sasa ipoje? Yaani ili shughuli zako ziendelee, ili ujipatie kipato cha kuendesha maisha yako, unafanya vipi?
Sisi tunaomba amani, tunaalia amani, watu watumike makazi zao kama vile mbele. Antuka tunaomba ndio amani sisi raia. Tunaomba guvernema yetu na hao wasikilizane, watu wapate kutumika makazi zao. Asante.
Sasa Timothée, kwa vile ambavyo unasema unazungumza, serikali imezungumza nini na ninyi ambao mpo katika eneo hilo la Goma?
Sisi mpaka hivi hatujawahi kusikia lolote ambalo serikali imeweza kusema kwa ajili ya raia wenyewe wanaishi hapa Goma. Hatujawahi kusikia hata ndege angani, hakuna kabisa.
Yaani hamjasikia tamko lolote la serikali likiwatuliza raia wa Goma katika yale yanayoendelea?
Hakuna, hatujawahi kusikia kabisa mpaka hivi tungali ndani ya giza, hatujawahi kusikia kabisa. Watu wanalia amani sana.
Ukitaja Goma inazungukwa na majimbo gani ambayo yapo jirani na mji wa Goma na hali yake iko vipi? Yameathirika kwa kiasi gani kwa ninyi ambao ni wakazi wa mazingira hayo, na vipi kuhusiana na watu kukimbia maeneo mpaka hivi sasa?
Sisi hapa kwenye mji wa Goma tuko jirani na nchi ya Rwanda, ndio natuzunguka, na Uganda ndio natuzunguka hapa. Kwa sasa hivi watu hawana hata la kusema kabisa.
Kwa Kwa hiyo hakuna pa kwenda, mipaka haipitiki kwa hayo maeneo ambayo ninyi mnadai mpo jirani nayo.
Kwa kweli mipaka iko, watu wanavuka kutoka Rwanda wanaingia Goma, wengine wanatoka Goma wanaingia Rwanda hadi Kampala.
Kwa hiyo hiyo yote ni katika hali ya kutafuta amani na kuzinusuru nafsi zao.
Ndio, wamoja wanakimbia kuogopa vita na wengine wanatoka kutafutisha ile kidogo kwa ajili ya kutafuta kwa ajili ya jamaa. Kwa kweli hapa Goma hatuna usalama, hatuna usalama.
Tuliona M23 walifanya mkutano wa hadhara na maelfu ya raia wa Kongo walijitokeza pale, na katika yale ambao walikuwa wakiyazungumza M23, raia walionyeshwa kufurahishwa nayo. Kwenye hayo ambayo yalizungumzwa na huo mkutano wa hadhara, ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao walihudhuria?
Mimi nilikuwa miongoni mwao, kwa kuwa wamesema eti kila mtu akuwe pale, ndio wote tukajielekeza kule kwenda sikiliza ambayo wenyewe watasema.
Walizungumza nini hasa ambacho kwa sababu kwenye klipu za video ambazo tunaziona mitandaoni hazielezi kwa asilimia zote nini kimeelezwa. Kipi ambacho waliwaeleza ninyi raia wa eneo la Goma, lakini ikiwalenga raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Sisi wameweza kusema eti mipaka ibakie wazi, watu watumike. Watu hawatumiki kwa kuwa hawana, wanaoga. Shule hazisomi, watoto wanatembea tembea mtaani, hawana hata kabisa na shule hawasomi.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa shule zimefungwa.
Ndio, shule zote zimefungwa kabisa.
Kwa hiyo katika zile huduma muhimu ambazo walisema watazirejesha hazijarejea, kwa maana ya maji, umeme, shule pamoja na hospitali.
Hospitali ziko wazi zinatumika, umeme, maji, shule bado hatujawahi kutumika.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho hivi sasa kinatumika ni hospitali, umeme, maji hakuna.
Hakuna.
Mnafanyeje ili kupata mlo wa siku? Kama umezungumza shughuli ndogo ndogo baadhi ya watu ndio wameanza kuzifanya hivi sasa, mnafanya vipi ili muweze kupata mlo wa siku?
Mlo wa siku watu wanajipiganisha kuingia kwenye makata kutafutisha kidogo, na ndio maana watu wanaishi kwa kutafutisha kwa ile kidogo, ila makazi za kawaida mzuri bado hazijawahi kuanza kutumika.
Bado hazijaanza kutumika. Hali imekuwa si shwari kama unavyosema, mnaamka asubuhi mnakutana na miili ya watu ikiwa imezagaa barabarani. Vipi kuhusiana na magonjwa pengine labda ya mlipuko kwa hizo maiti ambazo zinakuwa zimezagaa barabarani, na utaratibu unakuwa vipi ili ziweze kuondoshwa barabarani?
Kwa kweli watu wa usalama wanafika kutembea ndani ya makata kutafutisha mamili, wakishaikuta wanaipeleka kwenda kuizika, na watu wenyewe wanajua gisi ya kujiprotection juu ya kukamata uhai wao kwa ajili ya maisha ya watu wao peke. Ila kwa sasa hivi watu wameamuka, wanatembea na oga. Kwa sasa hivi watu wanaelekea kwenye mashughuli mbalimbali za kawaida, lakini wanaoga mingi sana, watu hawajatembea saa vile mbele.
Kabla ya waasi kukamata eneo la Goma, hali ya Goma ilikuwa vipi kwa ninyi raia ambao mlikuwa ni wakazi wa hapo?
Sisi tulikuwa vizuri, watu hawakuwa wanauawa saa vile leo. Kwa sasa watu walikuwa wanatembea, kwa leo ukitembea fimbo, watu wanapigwa, watu wananyanyasiwa, ni vile tu.
Katika mkutano huo wa hadhara ambao umeusema hapo, dhamira kubwa ya waasi ambayo waliwaeleza ninyi raia ilikuwa ni nini hasa katika hayo wanaoendelea kuyafanya hivi sasa huko mashariki mwa Goma?
Wamesema eti wamekuja kukomboa warahia wa Kongo, lakini Ili kukuja hao watuoni maana ambao wanakuja kufanya. Watu wanaendelea na kuteseka sana.
Kwa hiyo dhumuni lao ni kuikomboa Kongo.
Wamesema eti wamekuja kukomboa wa raia ya Kongo. Ndio.
Utawala wa Rais Felix ambaye ndo rais wa Jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo, kabla ya hawa waasi ambao wanasema wamekuja kuikomboa Kongo, ulikuwa vipi?
Kwa kweli watu kama vile nilisema mbele, wakati walikuwa hawajafika, shule zilikuwa zinasoma somo, soko zilikuwa zinatumika, kila mtu alikuwa makazi zake. Kwa sasa vitu vyote vinaharibika. Tujui tufanye namna gani. Tunalia tu ndo amani, tunalia amani, tupate amani.
Nilipata tabu kidogo ya kukupata kimtandao. Niambie vile hali ilivyo kupata mawasiliano katika mji huo kwa hivi sasa. Mawasiliano mnayapata kwa njia rahisi au kidogo mpaka utafute maeneo ili uweze mtandao uweze kupatikana?
Mtandao ni kutafuta mahali popote kwenye unaweza ukaishi, kuenda kuitafutisha, ila kwa sasa vitu havijawahi kukamatika vizuri.
Kwa ninyi ambao mpo kwenye eneo hilo, pengine labda mnatamani kutoka nje ya eneo hilo au mnapambana kuangalia vile ambavyo serikali itawasaidia raia wake kutuliza amani katika eneo la Goma?
Kwa kweli pa kwenda watu wengi wanatoka na wenyewe hawajiwezi, wanabakia ndani ya mji tu hapa, wanaikaa tu, hawana nafasi ya kwenda, wanalia tu ni amani, ni amani kabisa.
Na wewe katika mji wa Goma ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi nina kazi ya mikono, ni kazi ya mikono tu ya kidogo kidogo tu ya kutafutisha tu kidogo.
Kwa hivi sasa shughuli zako zinaendelea kama kawaida au zimekwama kabisa?
Zimekwama kabisa, zimekwama, haziendeki kabisa,
Hali si salama sana.
si salama kabisa.
Na lile ambalo linaendelea, pengine labda unaweza ukawa unajua walau kwa uchache, baina ya waasi ambao wanasadikika kuhusika na serikali ya Rwanda kwamba inawapa nguvu katika kile ambacho kinaendelea. Kuna wanajeshi wowote wa Rwanda ambao wanaonekana katika eneo la Goma?
Wanaonekana hata na we peke pia unaona mitandaoni wanaonekana kama wako kabisa.
Na shughuli yao ni nini hasa kama wanaonekana katika eneo hilo? Kwa sababu umesema ni eneo la mpaka, wanaendelea kulinda eneo lao la mpaka au kuna lingine la ziada ambalo wanalifanya?
Mimi sijui lengo lao, wanaonekana, mimi sijui lengo lao kabisa.
Nini ambacho pengine labda unatamani kuzungumza na Wakongo ambacho huwezi ukakizungumza kwa eneo ulilopo, wanaokusikiliza ni wengi hivi sasa? Ni ujumbe upi hasa unatamani kuwaambia Wakongo, wanajumuiya ya Afrika Mashariki, wana SADC, lakini wana Afrika kwa ujumla kwa hili ambalo linaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Asante bwana journalist, nasema asante kwa kunioji. Kwa kweli kwa wakongomani wote kwa jumla, naomba tuombe Mungu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Tuishi kwa amani, tuchukuliane, tuwe tunajua gisi ya kutembea mwa hii hali tuko ndani kwa sasa hapa katika mji wetu wa Goma. Watu wasiseme sana, watu waache kuchongeana, watu wanaendelea kuuisha wengine kwa ajili tu ya vitu vya dunia. Kwangu mimi naweza sema kwa wenzetu wa Kongomani, tuishi kwa amani, tuache mambo ya kuchongeana, mambo ya chuki, tupendane, ni upendo. Naweza omba tupendane sisi sote wa Kongomani.
Kwa hiyo Wakongo washikamane katika hili, wawaombee dua katika hili linaloendelea, Ili amani ipatikane nchini Kongo.
Ndio.
Bana, mtazamaji na wewe unayetusikiliza hivi sasa, umemsikiliza hapo Timothée kutokea Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akitoa maoni yake na akieleza juu ya kile ambacho kinaendelea huko. Kama ambavyo amezungumza hapo, hivi sasa suala la umeme bado ni changamoto pamoja na maji. Wa raia wa eneo hilo wanahangaika kupata huduma hizo, mbali na kwamba shule zimefungwa, lakini huduma ya hospitali inaendelea kutolewa kama kawaida, hospitali ziko wazi licha kuwa shughuli zimesimama kwa upande wa walio wengi, kama alivyoeleza hapa yeye. Kwa upande wake pia shughuli zake, kazi zake za mikono, kazi zake za ujasiriamali hivi sasa hazifanyiki kabisa. Wanaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu hali iendelee kuwa shwari. Kwa wale ambao walikuwa na uwezo wameondoka ndani ya Kongo, lakini wale ambao hali zao si shwari zaidi kiuchumi wameendelea kujifungia majumbani kwao ili kuangalia ni lini hasa amani itapatikana katika eneo hilo la Goma. Timothée tulikuwa naye hapa na namshukuru sana kwa nafasi yake, kwa namna ambavyo kaupambania mtandao mpaka kumpata na kumsikiliza vyema, ni jambo la kumshukuru sana kwa jitihada zake. Wispoti TV tutaendelea kukujuza mengine mengi ambayo yanaendelea kujili huko katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa mitambo ni Augusto Tabibu. Nikutakie wakati mwema na majukumu mema.